Oh wow.
Yeah.
Mzima kabisa. Umekula?
Yeah, nimekula.
Oh.
Vipi wewe?
Mimi niko fresh.
Nimekumiss?
Kumesi pia mama. Kama nilivyokuambia leo nitakuwa na bonge la surprise kwa ajili yako.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli? Funga macho.
Tena? Haya.
Kacholi.
Baby unani?
Kacholi, nini kinaendelea hapa?
Baby unani?
Baby, huyu ni kaka wa taka. Kaka, gari limeshapita na isi uje kesho.
Kacholi, unajisikia unavyoongea? Mimi mtu wa taka? Kacholi, mimi mwanaume wako tu, acha hayo mambo bwana. Bro, huyu mwanamke wangu mimi.
Mwanaume wake ni mimi. So wewe. Nani mwanaume wako?
Simjui huyu kaka.
Bro, Kacholi ni mwanamke wangu, mimi sio chizi, nina akili. Acha ujinga, sioni nilipokukosea. Twende ndani tukazungumze. Mimi mwanaume wako, usinifanyie hivyo.
Kaka.
Umechanganyikiwa bro?
Kama kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa Kacholi na sio mimi. Mimi najitambua. Kacholi, twende ndani tukazungumze. Unanifanyia nini?
Baby, ingia kwenye gari.
Kacholi,
Ingia kwenye gari.
bro, nisikilize. Huyu ni mwanamke wangu. Mimi sio chizi, naelewa ninachokifanya. Kacholi, Kacholi, Kacholi. Wewe Kacholi.
Unamjua?
Hapana baby, simjui.
Brother, sikiliza. Kacholi.
Ameshakwambia takataka zimeshachukuliwa, shida yako nini?
Bro, mimi sio chizi kuwa hapa. Kacholi, unaongea nini wewe? Hem, shuka tuondoke basi. Bro, Kacholi. Naomba usifanye hivi. Hivi ni vitu vya mapito tu.
Bro, hem toka kwenye gari yangu bana.
Family life nimekubali yai, siamini kinai. Alhamdulillah, kaona mbali misio wake angeniua walai.
Misijui kufurahi, nilitamani niwe wake, asiniweke mbali. Eti anajidai kampata wake, wanajivinjari.
Maana kila kukicha vita vurugu haviishi, madhambi yake nayaficha.
Tena kila dakika
Koo langu limejaa mafundo, hata mate hayashuki kichwani kwangu ni mawazo. Macho yangu yamejaa machozi, nikifumba ya fumbi, maumivu yangu wewe ndo chanzo.
Kacholi. Mbona nipita kama unioni? Nipe hata dakika chache tu. Nina mazungumzo kidogo na wewe.
Mazungumzo gani?
Kacholi. Hebu basi naomba unipe nafasi ya mwisho. Sioni mtu ambaye anaweza kaziba hili pengo. Nakupenda sana.
Sina nafasi nyingine ya kukupa.
na kisha na meza vidonge nipunguze maumivu, unafanya nikonde na hizi chembe chembe za wivu, muda wote mimi nakuwa mnyonge, moyo.
Hivi Kacholi, unajisikiaje Kujipendezesha kwa mwanaume kwa hela ya mwanaume mwingine. Hiyo hela ya kusuka si Tony alikupa? We binti, mbona una hatari sana?
We dada, tumejuana hapa hapa mjini. Sijui unanielewa. Kama unamtaka mchukue. Si unapajua kwake?
Ndio tumefikia huko.
Na sitaki tufikie huko. Kisa mtu ambaye haeleweki, hana mbele wala nyuma.
Kachori, kumbuka ulikuwa unalala chini wewe. Mtoto wa watu anaosha magari, anajinyima kwa ajili yako. Kwa nini unafanya hivyo?
Tutagombana Sara. Alafu sikiliza, kuanzia leo sasa hivi kaa mbali na maisha yangu. Na tatizo sasa hivi vitakataka alivyonunulia humu ndani. Sasa kesho nahama niwaache na uhuru wenu.
Oya Tony. Tony, Tony. Oya, hii ni nini brother? Toka lini nimeanza kutumia pombe? Hebu kwanza kaa hapa. Kaa kwanza hapa. Toka lini nimeanza kutumia pombe?
Sipo sawa bro.
Uko sawa kivipi? He? Tatizo nini? Ona sasa hadi bosi amekufukuza kazini kule.
Sijali.
Unamaanisha nini kusema hujali? Hebu acha ujinga. Fanya twende nikakuombea msamaha.
Kachori ameniacha. Unadhani nitakuwa sawa?
Kachori amekuacha? Sema. Achaga ujinga. Mjini ni pesa, ni halali kuachwa. Mapenzi bila pesa hapa mjini hamna kitu, mdogo wangu.
Bro, mimi naamini kuwa Kachori hakunipenda kwa sababu ya pesa. Na kama Kachori angenipenda kwa sababu ya pesa, basi asingenikubali toka mwanzo. Kachori nimempata nikiwa na mazingira magumu sana, nikiwa na hali mbaya. Kwa hiyo sidhani kama amekuja kwangu kwa sababu ya pesa au angeniacha kwa sababu ya pesa. Na usisahau, Kachori aliweza kutuletea hata chakula kaosh. Kidonda changu kitachukua muda sana kupona.
Sawa. Nimekuelewa. Sema. Jaribu kujicontrol basi. Usiteswe na mapenzi, sawa?
Mimi mapenzi hayanitesi, ananitesa Kachori. Wewe nenda tu, mimi nitakuja.
Sawa bwana, haina
Bali yai siamini kinai. Ah, alhamdulillah, kaona mbali misio wake angeniua walai. Ah,
Mimi sijui kufurahi, nilitamani niwe wake, asiniweke mbali. Eti anajidai, anajidai kampata wake, wanajivinjari.
maana kila kukicha vita vurugu haviishi, madhambi yake anayaficha. Ah,
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Oi, boss, boss, boss.
Umekosea kupaki gari hapa aisee, ungepakia pale. Oi bosi.
Habari. Habari. Ongea sasa. Ongea. Sema baba, nisioshe gari kwako tuone utakula nini. Homeboy, mimi mjini ni kitambo. Long time take you there. Na haka bado ni kadogo. Kuna chuma, unajua chuma, chuma kimetoka Japani. Kesho morning to be here. Utaosha sana gari zetu hapa mjini. Habari. Yeah, King Kiba.
Unadhani hili gari mimi silijui? Alafu asiyejua kuwa hapa mjini we ni chawa ni nani? Umetumwa zako na mabosi zako kuja kuosha hapa gari alafu natamba. Unajifanya kama vile kontawa. Wewe ndo wa kununua gari? Kula kwenyewe ni papatu papatu, alafu naleta maneno maneno. Acha ushamba dogo.
Sema anyway, umeshinda brother. Bora mimi naendesha gari ya bosi wangu, wewe kupata tu hela ya kura unaona ushatoboa. Anyway, osha gari. Tumalizane.
Sioshi. Shenzi wewe. Kwanza hii ni gari au chombo cha moto?
Kweli maskini ukipata umnyama hulia mbwata, matako hulia mbwata. Kujipata kidogo kahela kakura mchana unaona we wengine wo watakukisi.
Oya Chidi. Njoo osha hii guta hapa.
Oya kiongozi, gari ya bosi wangu naita guta. You, we come to kiss you next time soon here. Okay?
Dada, kifupi Kachore ni mwanamke wa kipekee sana. Wewe muamini tu na umpe muda.
Hamna shida mbona. Na mi kuna mgeni wangu suni ataingia hapa. Kwa mjiandae kumpokea.
No, sawa.
Wifi, sije kuwa unamuita mama, maana una dogo.
Wala hata usijali. Karibu, pita. Tony, karibu. Karibu. Karibu Tony. Nimekuita hapa ni kwa kakaangu na nimekuita ili nikutambulishe kwa kakaangu. Huyu unayemwona hapa ni kakaangu, anaitwa Gamba, na yule pale ni wifi yangu anaitwa Kachori. Lengo wa kufahamu. Lakini pia bro, huyu mwanaume unayemwona hapa mbele yako ni mwanaume wa ndoto zangu, anaitwa Tony. Tony, karibu.
Nuru, kwa nini unashindilia mwiba ambao tayari umeshanichoma? Bro, kweli nimeamini vita ya panzi furaha kwa kunguru. Mimi naamini Kachori hajakufuata kwa sababu ya uchumi wako, kwa sababu Kachori alinipenda hata nilipokuwa sina kitu. Tena isitoshe, Kachori amewakataa wengi wenye uchumi kukuzidi hata wewe kwa sababu yangu. Kwa hiyo mimi sidhani kama amefuata hizo pesa zako. Bro, kuna kitu kingine Kachori amefuata kwako na sio pesa. Hivyo basi, jitahidi sana kukilinda ili penzi lenu lidumu. Na bro, mimi siwezi kuwa shemeji yako.
Dada, ndo nini sasa hiki? Jiheshimu basi.
Watoni. Watoni. Vipi mzee, una shida gani? Utakuja kufia humu ndani mzee, sawa? Sasa unawaza nini mpaka unyama sufuria inaungua hivi damu yangu? Shida nini? Mzee, yani mtu kuazimisha kagari siku moja, one day mzee. Unataka waseme nimekutoa kafara uje ufia humu ndani mzee?
Chafujo, naomba utoke. Siko sawa, naomba utoke.
Ah, mwanetu unataka kunitimua. Umejipata, umetoboa au sio damu yangu? Unyama. See you see me like that. Okay.
Tutagombana bure tu. Naomba uondoke mwanangu, siko sawa. Toka.
Very thank you very much. Watakuchumu.
Ondoka bwana.
People they kiss you.
Family life nimekubali yai, siamini kinai. Alhamdulillah, kaona mbali misio yake.
Baby, samahani sana kwa kilichotokea. Mimi mwenyewe naona tu, yani kama unavyoona sielewi chochote.
Gamba, acha kuniona kama mtoto mdogo. Hivi unanichukuliaje mimi?
Ninachokiongea kina ukweli mami. Sasa kwa nini nikudanganye? Sijui chochote.
Hivi ni simu inaita?
Achana naye bwana, anisumbua tu. Kuna oda sijakamilisha kwa hiyo ananipigia pigia kila saa, ananisumbua sana. Wewe nani unaingia ndani kwangu bila kubisha hodi? Ah, toka ulikoingilia.
Hivi mwanaume una akili kweli wewe? Yaani nakupigia simu zangu upokei, afu unaisha tu kuziangalia.
Okay, ondoka tutaongea baadaye.
Sina mengi. Mtoto anaumwa usiku kucha huyu, naomba hela ya hospitali.
Sina keshi, nitakutumia. Tayari. Unaweza kaenda.
Yaani wewe unasubiria kuolewa na Gamba.
Family life.
Gamba, naomba ukae mbali na mimi. Nimekwambia kaa mbali na mimi.
Alhamdulillah, kaona mbali misio yake, angeniua walai.
Misijui kufurahi, nilitamani niwe wake, asiniweke mbali. Eti anajidai kampata wake.
Eti kambala maisha yangu. Sumaku ni hela tu.
Maana kila kukicha vita vurugu haviishi, madhambi yake anayaficha.
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake.
Karibu. Shikamoo.
Karibu. Shikamoo. Yaani hata wasiwasi hauna kabisa.
Naomba nivumilie.
Huu ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa pili huu na siku zinazidi kwenda. Alafu unaniambia nikuvumilie. Nikuvumilie mpaka lini?
Naelewa bro, lakini kwa sasa napitia wakati mgumu sana, hata kazi sina.
Sei. Wakati natoka huko nilikuwa najua leo nakuja kupokea pesa yangu ya kodi hapa. Alafu kirahisi tu unapitia wakati mgumu. Hebu sikilize kijana. Hizi nyumba sio za urithi. Kipindi utakachopitia wakati mzuri utanitafuta. Toka nje nifunge nyumba yangu.
Yani
Sina yani muda huu hapa sasa hivi toka nje nifunge mlango wangu hapa.
ungenipa siku ya leo tu nilale, alafu kesho nitajua tunafanyaje.
Utanizoea wewe.
Sasa hapa nitaenda wapi? Marafiki zangu hapa mjini ni Chafujo na Ateru tu. Ateru ameoa. Chafujo ambaye angenisaidia kulala kwake papatu papatu, makazi yake hayaeleweki. Kesho yupo huku, leo yupo huku. Ni nani ambaye atanisaidia?
Sasa Kacholi, ukilia hivyo mimi nitajuaje kama una tatizo? Hebu niambie basi, unanitisha eti.
Najuta mimi Sara. Tamaa imeniponza mimi. Nitaweka wapi sura yangu?
Una maana gani?
Nisaidie kuongea na Tony Sara. Nitakushukuru sana, mimi bado nampenda.
He, binti, wewe ulisema una penzi jipya wewe au sio wewe? Sasa mimi nitakusaidia nini hapo na sijajua chanzo ni nini?
Sara, nilimchiti Tony. Mbona unajifanya uelewi?
Mimi kuingilia mahusiano ya watu siwezi.
Haya, beba vyako uondoke. Siwezi kuishi na mnafiki mimi.
He, ndio tumefikia huko. Haya basi tutaenda kesho.
Du, wanaume ni waongo sana Sara. Sikumdhania kabisa yule mwanaume kama angefanya haya.
Kweli mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni uchungu. Haya, wewe pumzika hapo, mimi naenda kufua hapo nje.
Angeniua walai.
Mimi sijui kufurahi, nilitamani niwe wake, asiniweke mbali. Eti anajidai kampata wake, wanajivinjari.
Ulikuwa na maana gani kufanya vile?
Mi nadhani hakuna haja ya kuliongelea hilo. Kwa sasa yatupasa tujue tunapataje pesa ili mwenye nyumba aweze kufungua mlango.
Unanipenda?
Sana, naomba uniamini Tony.
Haujajibu swali langu bado.
Ndiyo nakupenda.
Hauna rafiki yako mazingira ya karibu hapa angalau niweze kulala usiku wa leo tu?
Mi nadhani leo utalala hapa.
Lakini chumba na kitanda ni kimoja.
Tony, kwani mimi dada yako? Mimi nadhani utakuwa hapa hadi pale utakapopata pesa ya kodi.
Nitashukuru sana lakini nitalala chini.
Utalala chini? Kwa nini ulale chini?
Sara, kuna shida kwani? Basi sawa, ukifika utaniambia tu. Haya.
Basi ngoja nikakuandalie chakula mpenzi wangu. Sawa, nakuja.
Koo langu limejaa mafundo, hata mate hayashuki kichwani kwangu ni mawazo, macho yangu yamejaa macho.
Oh, Shem, samahani sana kwa kukusubirisha.
Wala usijali sana. Vipi, kuna tatizo kwani? Maana hii sio kawaida yako.
Tatizo lipo Tony. Tony, usichukie namna hiyo. Mpe tu nafasi, msikilize.
Oho, kumbe mimi ndio ninayeweza kumsikiliza ila sio yeye. Kacholi, kidonda changu bado ni kibichi sana. Yaani mimi unataka kunifanya kama dawa ya kutuliza maumivu tu, na akipona uondoke, sio?
Tony, sina cha kujitetea zaidi ya kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Mimi nawaacha mzungumze.
Wewe si yule ambaye ulinisahau mara baada ya kupanda gari? Oho, ulizani hutoshuka, right?
Tony, ni ugumu wa maisha tu ndio ulifanya yote haya.
Hata nikikusamehe leo nitakuwa mnafiki Kacholi.
Mimi sijui kufurahi, tamani niwe wake.
Usiniache please.
Anajidai kampata wake, wanajivinjari.
Maana kila kukicha vita vurugu haviishi, madhambi yake anayaficha.
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Yule ni dadangu analia unamwacha vile.
Cha kuzungumza na wewe. Hujajibu swali langu, nitakuja nikupige na rungu nikuue. Wewe ni shahidi, nilimpenda sana dada yako. Kuna michezo mingi ya kucheza, lakini umeamua kucheza na moyo wa dada yangu.
Tony,
Naam.
mbona kama una mawazo mpenzi wangu, au nikupikie? Uko na njaa?
Nuru, si nimekula tu muda sio mrefu.
Ah bwana, sio chakula hicho unachodhani wewe.
Kuna maana gani?
Tony,
Ha? Nuru. Vaa nguo, vaa nguo, nakuomba vaa nguo. Vaa nguo tuzungumze. Nini sasa?
Family life nimekubali yai, siamini kinai. Alhamdulillah, kaona mbali misio wake angeniua walai.
Misijui kufurahi, nitamani niwe
Baby unani?
Baby, huyu ni kaka wa taka. Kaka, gari limeshapita na isi uje kesho.
Kacholi, unajisikia unavyoongea? Mimi mtu wa taka. Kacholi, mimi ni mwanaume wako tu, niacha hayo mambo bwana. Bro, huyu mwanamke wangu mimi.
Mwanaume wake ni mimi.
Yaani wewe unasubiri kuolewa na Gamba.
tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Gamba, naomba ukae mbali na mimi. Nimekwambia kaa mbali na mimi.
Mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Wewe si yule ambaye ulinisahau mara baada ya kupanda gari? Oho, ulizani hutoshuka, right?
Tony, ni ugumu wa maisha tu ndio nifanya yote haya.
Hata nikikusamehe leo, nitakuwa mnafiki Kacholi.
Havina furaha.
Usiniache please.
Mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha. Yeah. For me, my music for everybody. Baby Faira.
Wewe Kacholi, unataka kufanya nini? Nini hiki unafanya? Nini hiki unafanya?
Nameza dawa za maumivu.
Dawa? Yaani kabisa, yaani naona kabisa hapo unataka kujioverdose, afu unasema dawa za maumivu.
Haikuhusu.
Kacholi, hivi una shida gani wewe? Yaani ndio umeamua kabisa kufikia huko?
Sara, bora nife tu. Nitaificha wapi hii aibu?
Kacholi, yaani kama ni wanaume, wanaume wapo wengi sana. Labda yule alikuwa sio fungu lako.
Koo langu limejaa mafundo, hata mate hayashuki kichwani kwangu ni mawazo, macho yangu yamejaa machozi, nikifumba ya fumbi, maumivu yangu wewe ndo chanzo. Oh, moyo mgumu kuridhia, nikuache uende, hasa kwa nini ulifanya nikupende? Au unapenda navyolia, furaha yako unitende.
Mwanangu Tony, sema mzee una roho ngumu sana. Yaani kana kwamba mtu aliyetia chumvi kwenye jeraha lake.
Bado sijamweka Nuru moyoni, ila najua itachukua muda mpaka kumzoea.
Da! Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Kama unajua kuwa moyoni mwako hana nafasi, kwa nini unafanya hivyo?
Kuna muda ni lazima kumwacha uliyempenda ili kumpisha anayekupenda. Najua itachukua muda kumsahau Kachori na kumzoea Nuru, ila sina namna, maana nahitaji kupona.
Da! Kuwa makini bro.
Bro, chaguo langu la mwisho ni Nuru.
Haya bwana, hebu twende kazini. Make nishakuombea msamaha. Bosi kashaelewa.
Nashukuru sana rafiki yangu. Kwa sasa hivi sitaosha tena magari kwa sababu nitafanya kazi kwenye duka la Nuru. Kwa hiyo
Ah, bro. Hatuambizani hata kuambizana. Sema haina mbaya bwana.
Tuko pamoja.
Koo langu limejaa mafundo, hata mate hayashuki kichwani kwangu ni mawazo, macho yangu yamejaa machozi, nikifumba ya fumbi, maumivu yangu wewe ndo chanzo.